Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa qala aidan kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo ya Jumatano, huwa tunakuwepo hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai kwa ajili ya kusaidiana kwenye yale ya kheri na yanayomfanya mtu awe mcha Mungu. Kama kawaida, kwa siku ya leo tunakuwa tuna tafsiri ya Qur'ani kwa upande wa kina mama pia, na bado tunaendelea na Suratul Hujurati, na kwa leo hii tutaondokea aya ya 11 hadi aya ya 12. Tunakusihi ndugu mtazamaji wa video zetu hizi za kidarsa kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismu alfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mmemkubali Mungu kuwa ni mmoja na mkakubali Qur'ani ni kitabu chake na Muhammad ni mtume wake. La yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau watu watu wengine. La yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau watu watu wengine, kwa maana wanaume wasiwadharau wanaume wenza wao. Asa an yakunu, huenda wale wanaodharauliwa, an yakunu khairan minhum, wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau, kwa sababu ubora hasa na ujua Mungu. Wewe unaidharau, una athari ya kibri, Unajiona wewe uko kamili juu ya jambo fulani na mwenzako ana mapungufu kiasi ambacho unambeza, hana maana hata kidogo, na wewe unajiona una maana, kwa maana unajikweza. Hii ni tabia mbaya, tabia ya kudharau, ni tabia ya Ibilisi alaihi laana, wakati alipoambiwa msujudie Adam alaihi salam, na akajiona yeye kaumbwa kwa moto na Adam kaumbwa kutokana na udongo, kwa hiyo yeye hawezi kwenda kudhalilika mbele ya udongo. Ya ayyuhalladhina amanu, Mungu anasema enyi ambao mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenza wao. La yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenza wao. Asa an yakunu, huenda wakawa wale wanaodharauliwa. Pengine mwenzako unamuona hajui lolote, mjinga, hajui hata kusoma Qur'ani, wewe unajua vizuri ukamdharau, ni kosa. Asa an yakunu, huenda wakawa wanaodharauliwa, khairan minhum, ni bora kuliko wale wanaodharau. Kwa hiyo kwa vile hamjui siri ya hilo mnalotaka kulifanya, basi kila mmoja akome kumdharau mwenzake katika nyinyi wanaume. Lakini vile vile wala nisaa'un min nisaa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenza wao. Asa an yakunna, huenda ikawa wale wanaodharauliwa khairan minhunna, ni bora kuliko wale wanaodharau. Asa an yakunna, huenda wakawa wale wanaodharauliwa khairan minhunna, ndio bora kuliko wale wanaodharau. Na hivyo ndivyo aghlabu ilivyo. Ukifikiria kumdharau mwenzako si chochote si lolote, basi pengine mbele ya Mungu anakuwa yeye ni bora kuliko wewe, kwa vyovyote unavyojiona, kwa sababu ubora uko sirini, dhahiri ipo, lakini zaidi ubora uko kwenye siri, na siri hiyo naijua Mungu mwenyewe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye aya hii Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza wanaume na kisha akawakataza wanawake kutokana na tabia ya kudharauliana. Bali vyovyote unavyomuona mwenzako, kama unataka kujisifu, pengine wewe mrefu mwenzako mfupi, fikiria yule mfupi kaumbwa na nani na wewe mrefu umeumbwa na nani? Na ikiwa unataka kumdharau mwenzako kwa sababu ya rangi, fikiria hiyo rangi yako kakupa nani na ulipeleka maombi gani mpaka Mungu akakuumba ukiwa na rangi hiyo. Lakini nafikiria yule mwenzako mwenye rangi ile ambayo unamdharaulia kapewa na nani? Lakini kama unataka kumdharau mwenzako kwa sababu unajihisi kama ni mnene hivi ndo mwenyewe imekupelekea labda kuona ndiyo uzuri, basi fikiria yule mwembamba ule kapewa na nani? Na kama unaona wekundu labda ndiyo ubora unamdharau mwenzako mweusi, basi hiyo si hoja. Wako mbwa wengi tu weusi na wanapendeza kwa bwana zao kuliko mbwa wekundu. Fikiria hilo. Na kwa maana wako watu wengi wekundu hawapendezi mbele ya Mungu kuliko watu weusi. Kina Bilal ibn Rabahi wasingelipendwa na Mungu kwa sababu walikuwa ni weusi. Lao ingelikuwa upendo wa Mungu ni kwa sababu ya sura au rangi, ndo anampenda mtu kwa sababu ya rangi. Mungu anaangalia kwenye Nyoyo zenu na amali zenu. Haangalii kwenye sura ya mtu, usije ukahangaika bure ukajihisi labda sura yako kama ni nzuri kuliko sura ya mwenzako, pengine ni mke mwenzako huyo, au unamuhisi tu kama ni adui yako, labda ukafika kumfumbia fumbo, ukafika kumnunulia kanga yenye jina la fumbo, na ukawa unamwanikia uwanjani ili aone jina lile mwenyewe ulilolichagua kwa ajili ya kumdharau ndugu yako Muislamu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo haitakikani mtu kujitukuza hadi kumdharau mwenzake kwa sababu yoyote ile, iwe ni kwa sababu ya kuwa una mali mwenzako hana mali, ni kwa sababu ya kuwa una nguvu mwenzako hana nguvu, ni kwa sababu ya kuwa una ilmu mwenzako hana ilmu. Usimdharau hata mjinga, kwa sababu huenda huyu mjinga ndiye anayekupandisha cheo na ukawa umefikia hivyo unavyofikia hivi sasa. Unaitwa mwalimu kwa sababu wapo wajinga ambao hawajui, ndio wewe umepata nafasi ya ualimu. Lau wasingelikuwepo hawa wajinga ambao hawajui, huenda ikawa jina hilo ungelilikosa na huku na ilmu yako. Tumefahamiana eh? Wanakatazwa tabia hii mbaya ya kudharauliana wanaume kwa wanaume wenyewe, lakini na wanawake na wao wana tabia hii ya kudharauliana. Kwa hiyo Mungu anaikataza tabia hii na kuonyesha kwamba upendelee kumdhania mwenzako wema kuliko wewe, umdhanie dhana njema, kwa sababu huenda yule anayedharauliwa kwa Mungu akawa ni mbora kuliko yule anayedharau. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba aya hii imeshuka kwa sababu ya mama Hafsa. Ina matukio mengi yanayotajwa, lakini mojawapo husema kwamba imeshuka kwa sababu ya mama Hafsa, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwenye nyumba ya mama Safia, mke wa Mtume huyu ambaye alikuwa ni mfupi kulinganisha na wale wenzake, lakini alikuwa ni mzuri wa sura kuliko wote. Kama inavyojulikana, Mungu hamnyimi mja wake neema zote. Hata umuone kipofu haone, hasikii, kuna mambo anauelewa kuliko wewe unaisikia na kuona. Sasa Mtume anamkutia mama Hafsa analia, akamuuliza Mtume anamkutia mama Safia analia. Mtume anamkutia mama Safia analia, akamuuliza ni kipi kinakuliza ewe Safia? Akasema kwamba balaghani, imenifikilia habari mimi, anna zaujataka Hafsa takulu, mke wa Hafsa anasema anni ibnatu yahudiyin, mimi ni kitoto cha Kiyahudi. Kwa sababu Aisha, Hafsa walikuwa ni pete na kidole, lakini walikuwa wanamlilia wivu sana mwanamke huyu Safia, wanamlilia wivu sana mama yetu Safia kwa sababu mfupi, lakini wakiangalia sura yake ni tishio. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuuliza mama Aisha, usharudi kumwangalia mwenzako? Akasema ndiyo. Umeonaje? Mtume anamfanyia maskhara mkewe Aisha, anasema mimi sijaona isipokuwa kitoto cha Kiyahudi tu kule, kwamba ile sura imemharibu akili na imemharibu zamani huko tokea hajaolewa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Hafsa kamsema vibaya mama Safia, kamsema vibaya mke mwenzake, kateleza kama ni mwanamke, kama ni binadamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, usilie Safia. Huyu Hafsa hana habari tu kwamba kiasili asili yenu ikoje, lakini mbona asili yenu ina mitume huko nyuma? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda kwa mama Hafsa na akamgomba Hafsa, akamwambia, ya Hafsa, ewe Hafsa, we unafanya nini? Nini unakifanya? Unamdharau mwenzako? Mama Hafsa akakaa kimya, si kama wanawake wa kileo, anakatazwa jambo na uhakika amefanya, anakuja juu. Akakaa kimya. Inasemekana ni moja miongoni mwa sababu zilizofanya ishushwe aya hii ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun. Tumefahamiana eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mmemkubali Mola wenu, mmekubali kitabu chake Qur'ani, mmemkubali mtume wake. La yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenza wao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda ikawa wale wanaodharauliwa ni wabora mbele ya Mungu kuliko wale wanaodharau. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenza wao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda ikawa wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. Ina maana hapa haki sawa kwa wote, wanawake hawana haki ya kudharauliana, kadhalika na wanaume, bali wadhaniane wema, wadhaniane wema. Kama wewe ndio unajihisi mzuri wa sura, basi mdhanie mwenzako unahisi mbaya wa sura ni bora, kwa sababu yeye hatofanya jeuri kwa sura yake ile, ndio shajijua alivyo. Wewe kwa sura yako hiyo utaingiza madhambi mengi na utawaingizia wengine madhambi mengi pengine. Kwa hiyo mdhanie dhana njema yule unayemuhisi ni duni dhidi yako. Tumefahamiana hapo eh? Lakini vile vile Mungu anakataza tabia nyingine mbaya, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi. Wala talmizu anfusakum, wala musiaibishane nafsi zenu, kwamba huyu kumwaibisha huyu na mwingine yule. Wala talmizu anfusakum, wala musiaibishane nafsi zenu, kwa maana wenyewe kwa wenyewe, ukatafuta mwenzako ana aibu fulani ukamwaibisha, na yeye akatafuta aibu yako akakuaibisha. Hivi msifanye. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Wala tanabazu bil alqabi, msiitane kwa majina ya kejeli, yani majina ya fumbo mbaya. Ukawa mwenzako unamuita jina la fumbo tena ni baya. Tumefahamiana eh? Mungu anakataza hivi. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ukamuita jina mwenzako likisikika tu linaonesha huyu amekejeliwa, yani amedharauliwa. Wala talmizu anfusakum, wala msiaibishane nyinyi kwa nyinyi, kwa maana msisengenyane ukatoa aibu ya mtu wakati mwenyewe alipofanya jambo lile kajistiri, kajificha, halafu wewe ukalitoa hadharani. Pale mwenyewe kafanya hadharani, sawa, ndo kataka hilo, lakini kalifanya kwa siri, wewe ukalijua, basi usimwaibishe, kwa maana usimsengenye, usitoe aibu yake. Kajistiri kwa baya lake, halafu ukajua fulani kafanya baya, basi usimwaibishe mbele za watu, kwa maana usimsengenye. Tumefahamiana eh? Pale ambapo kafanya jahra nasi, kwake limekuwa ni zuri hilo. Kwa hiyo kulisema watu, kuliona watu, halina ubaya wote.
Ubaya ni wa kwake mwenyewe. Wala talmizu anfusakum, wala msiaibishane wenyewe kwa wenyewe, kwa maana msisengenyane mkatoleana aibu mbele za watu. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Unamuita mwenzako jina la fumbo, lakini fumbo wenyewe ni kwa upande wa ubaya. Fumbo yani jina baya, umelifumba lakini likitafsiriwa linapelekea maana mbaya. Msifanye hivyo. Tumefahamiana eh? Kwa nini? Lianna almuslimina kaannahum nafsun wahida, kwa sababu Waislamu ni kama mtu mmoja. Wanavyotakikana wawe Waislamu ni sawa na nafsi moja, kama walivyo waumini ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja. Bi'sal ismu, jina baya, alfusuku ni ufasiki, yani kumnasibisha mtu na ufasiki, baada al-imani, baada ya kuwa na imani. Mtu ana imani halafu ukamnasibisha na ufasiki, ukasema fulani fasiki na ana imani, hana vitendo vinavyoonyesha kwamba yeye ni fasiki. Fasiki ni mtu muhuni, anavunja maamrisho ya Mungu dhahiri, huyu ni fasiki. Lakini hujamuonapo mtu kuvunja maamrisho ya Mungu kwa dhahiri, alafu ukasema fasiki we, tumefahamiana, ukasema muhuni we, na hujamuonapo kufanya matendo yale jahara nasi, kufanya hivyo itakuwa ni kosa. Tumefahamiana eh? Bi'sal ismu, jina baya, alfusuku ni ufasiki, yani kumwambia mwenzako ni fasiki, ni muhuni, baada al-imani, baada ya kuwa na imani yake, kawa ni muumini, hana matendo maovu ya kujihirisha, alafu wewe ukamwambia ni fasiki, ni kosa miongoni mwa makosa makubwa. Tumefahamiana eh? Waman lam yatub, na yule asitakayetubia baada ya hapo, kamdharau mwenzake kwa sababu yoyote ile, au kamsengenya mwenzake kwa sababu yoyote ile, au kamuita jina la kejeli linalo maana mabaya, tumefahamiana, linalo maana mbaya, kamuita jina la kejeli ambayo ndo matupu kwa wakati wetu wa leo hayo, au akamnasibisha na ufasiki na mtu ana imani yake. Waman lam yatubu, na yule asitakayetubia kwenye makosa kama haya, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu hao, wanazipeleka nafsi zao kwenye kudhulumika siku ya Kiyama kwa kwenda kuingizwa motoni. Waman lam yatubu, na yule asitakayetubia ambaye kishafanya makosa haya au moja katika haya, ima kumdharau mwanamume mwenzake, ima mwanamke mwenzake, au mwanamume kumdharau mwanamke, au mke kumdharau mume, au kumwaibisha mwenzake mbele za watu, kafanya tendo kwa kujificha kwamba hapendi watu wamuone, halafu yeye akamtoa hadharani, ikawa watu wanajua la fulani kumbe amefanya hivi, au akamuita jina la kejeli, akamfumbia fumbo baya, nalo hilo ni kosa. Sa Mungu kwa ujumla anasema waman lam yatub, na yule ambaye hatotubia juu ya makosa haya ambayo kesha yafanya, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalim, yani nafsi zao wameshazipeleka kwenye dhulma, kwa sababu wataingizwa motoni siku ya Kiyama. Kuonyesha kwamba toba inapokelewa, taubatu marudha, toba inapokelewa. Pengine ushalifanya moja kati ya haya au yote, basi tubia kwa Mola wako, jikomeshe, mwambie Mungu, mimi mja wako nimefanya kadha kadha kadha, nimewahi kumdharau mwenzangu, ndugu yangu, mke mwenzangu, nimewahi kumdharau mume, nimewahi kumdharau mke, nimewahi kumsengenya huyu, nimewahi kumuita jina la kejeli huyu, tumefahamiana na kadhalika.
Mwambie Mungu kwamba nimekoma, sitofanya tena, nisamehe. Nimeyafanya haya kama ni mwanadamu mwenye madhaifu, na wewe ni kamili. Kwa ukamilifu wako msamehe aliye dhaifu. Basi Mwenyezi Mungu atakusamehe na yote atayabadilisha kuwa ni mema. Utapata thawabu kwa kutubia kwako, lakini na mabaya yatabadilishwa kuwa ni mema. Tumefahamiana eh? Halafu vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza tabia mbaya nyingine, na anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Yule aliyekuwa ni kipenzi cha Mungu naye pia huonywa. Usije ukadhania Qur'ani yote hii imeshuka kwa kuwakemea makafiri tu. Hata yule aliyemuumini kipenzi cha Mungu pia naye huonywa, kwa sababu ni mwanadamu, kuna wakati atakosea. Tumefahamiana eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na wingi wa dhana, kutuhumu tuhumu tu na mtuhumu mwenzako, labda kishafanya hivi, labda atafanya hivi. Ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na wingi wa dhana. Hapana haja ya kudhania, wewe unamdhania mwenzako tu uovu tena. Jiepusheni na jambo hili. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana nyingine ni dhambi tupu, kwa sababu hakuna mshabaha hata wa kumdhania yule mtu. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika dhana nyingine ni dhambi tupu, nakuwa ni kutafuta moto bure. Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo ni haki umdhanie muumini mwenzako kheri, wala usiwe mwepesi wa kumdhania mwenzako vibaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana, yani dhana nyingine ni dhambi tupu. Unamdhania mtu hata hilo jambo hana mawazo nalo. Pengine unamdhania mtu uzinifu, unamdhania mtu uzinifu hata hana habari nalo. Unamdhania mwenzako kuiba, kumbe hata hana habari ya hilo. Ni dhambi tupu. Wala tajassasu, wala msichunguzane ukautafuta undani wa mwenzako, ukatafuta aibu ya Muislamu mwenzako. Wala tajassasu, wala msichunguzane, yani ukatafuta aibu za Waislamu ili uziseme. Kumbuka na wewe una aibu tena kubwa kuliko ya kwake. Tumefahamiana? Wala tajassasu, wala msichunguzane, kwa maana msipekue aibu za Waislamu kutaka umjue fulani ana kasoro gani, ana aibu gani uiseme. Hebu fikiria wewe hapo ulipo huna aibu? Wewe mwenye fikiria, jifikirie miguu mpaka kichwani, huna aibu? Kupitia hivi viungo vyako huna aibu? Maana kama mdomo ukisema ndo aibu hiyo, wewe una aibu, mdomo wako unasema sema, lakini unazo aibu. Hebu fikiria vizuri. Je, unapenda zitolewe aibu hizo mbele ya wengine, watu waseme fulani kumbe uko hivi na vile? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na wingi wa kudhania dhania. Jiepusheni na wingi wa kudhania dhania, ni kumtuhumu huyu hivi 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 hivi. Inna ba'dha dhanni ithmu, hakika dhana nyingine ni dhambi tupu, sababu ukimdhania mtu inapelekea kuja kusengenya. Sasa wala tajassasu, wala msichunguzane, kuchunguza ukaitafuta aibu ya mwenzako ili uiseme. Umefahamiana eh? Msifanye hivi. Na wanawake wamezidi. Kuna mwanamke mmoja jirani wake aliolewa mke mwenza, basi ilikuwa usiku usiku, watu wakati wa kulala, yeye hutoka akenda akakaa mahali kusikiliza, anagombana hagombani, yule aliyeolewa, yule aliolewa ukeweza, ili kukicha tu aseme Asimlie watu, kumbe fulani hugombana, fulani anasema hivi. Naweza kujiuliza mtu haya ametoka wapi? Kumbe jirani katoka kwenye nyumba yake, kenda kasikiliza kwenye dirisha la jirani wake ili amsikie mume na mke wanagombana gombana hivi, ili apate kusema. Na pengine mke na mume washangae, haya yanatolewa na nani? Kumbe kuna jirani hutoka akenda akasikiliza siri za majumbani. Haya siyo mageni, tumefahamiana eh? Sio mageni. Baadhi ya mitaa huko mtu nyumba yake iko hapa, anaweza kutoka akenda kama ja kule karibu kwangu kule, akenda akasikiliza habari ili apate kusema. Hii ni hali mbaya kweli kweli hii. Wala tajassasu, wala msichunguzane aibu zenu, kwamba unampeleleza mwenzako ujue ana aibu gani ili uiseme. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasiwasengenyi wengine wengine. Wala yaghtab ba'dukum, wala wasiwasengenye baadhi yenu ba'dha wengine. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasiwasengenye baadhi yenu wengine. Na kusengenya ni nini? Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kakaa na maswahaba zake, akawauliza, tadiruna malghiba, maswahaba zangu mnafahamu nyie kusengenya ni nini? Wakasema, Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi kusengenya ni nini. Mtume akasema, kusengenya dhikiruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa lile ambalo litakuwa linamchukia. Mmoja katika maswahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhika ma takulu, unasemaje Mtume iwapo ndugu yako haya unaoyasema kweli anayo? Mtume akasema, itakapokuwa in kana fihi ma takulu, itakapokuwa uyasemayo anayo. Unasema fulani mkali, kweli ni mkali, jeuri, kweli ni jeuri, mchafu, kweli ni mchafu. Tumefahamiana. Anadharau, kweli anadharau. Fakad ghtabtahu, akasema hapa, iwapo kweli unaoyasema anayo, hapo ndo umemsengenya, umemsema vibaya, utapata dhambi za kusengenya. Wa illam yakun fihi ma takulu, na kama uyasemayo hana kabisa, we unajisemea tu, fakad bahatahu, utakuwa umemsingizia, na siku ya Kiyama utakwenda kufungwa motoni mpaka uthibitishe kwa yale uliyoyasema dhidi ya mwenzako ambayo umemzulia. Mtu atakayemtaja mtu mwenzake kwa kitu ambacho hanacho ili amtie aibu, tumefahamiana. Mtu atakayemtaja ndugu yake Muislamu kwa kitu ambacho hanacho, lengo amtie aibu, asikike vibaya, watu wamuone mbaya, basi mtu kama huyu atakwenda kufungwa ndani ya moto wa Jahannama chini, atakwenda kutiwa kizuizini huko au yanaungua, na hatoki mpaka athibitishe kwa yale aliyoyasema. Tusione tunasema tu hivi, tumefahamiana. Unamtaja mwenzako kwa mambo ya aibu hana, na unajisikia raha kabisa, basi jitayarishe kwenda kufungwa ndani ya moto wa Jahannam mpaka utoe ushahidi wa ulichokisema. Tusione tuna ndimi zinasema tu hizi ndimi zitakwenda kutoa ushahidi zimesema nini, mikono imeashiria imekamata nini, miguu imeendea nini. Hii miguu hii si unakwendea kwenye shari mwenyewe kwa fahari, pengine ndio unakwenda kumkomoa fulani kakukataza jambo husikii, ndo mwenyewe unakwenda. Umekataza usipige ngoma mathalani, ndo mwenyewe antapiga, kwani harusi ya nani, kwani kwa nani, kiwanja cha nani, mabaya mengapi? Utakwenda kumjibu Mungu maneno hayo. Tumefahamiana eh? Lakini na yule aliyekukataza atakuwa mbele yako. Sababu Mungu alishuhudia. Sasa tunasoma Qur'ani hii, lakini inahitajika izingatiwe, kwa sababu hii imekuja na makemeo.
Tumefahamiana, inaraghibisha, inakemea, fanya usifanye. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasiwasengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivyo anapenda mmoja wenu nyinyi, an yaakula lahma akhihi, kuila nyama ya ndugu yake, tena kesha kufa yakana kata vipande anakula, maitan, hali ya kuwa amekufa. Fakarihtumuhu, na mkamchukia huyo kwa tabia yake mbaya hiyo. Kama hilo litaonekana ni baya, kwenda kuwa ndugu yako kafa, we ukajitokeza ukenda ukakata vipande unamla, kama hilo litaonekana ni baya, basi baya jingine kuliko hilo ni mtu kumsengenya mwenzake, kwamba ulimi wake mwepesi kwa kusema sema mambo ovyo ya aibu za wenzake, yeye anasahau kabisa kwamba anazo aibu. Ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi, kuila nyama ya ndugu yake Muislamu, maitan, hali ya kuwa amekufa. Fakarihtumuhu, na mukamchukia huyo. Fakarihtumuhu, na mukamchukia huyo, nyinyi mlipomjua fulani ana tabia hii, kama mnavyochukia hilo kwamba si tendo la utu atakalokuwa mwenzenu kalitenda, kafa mmoja akachukua kisu akenda akamkata vipande anamla, kama vile ambavyo mtalichukia hilo, basi chukieni kumsengenya mtu. Na sijui kwa hali yetu tulivyo sisi, kama mtu hupita siku akawa hajamsengenya mtu. Hii asubuhi hii yawezekana ushamsema vibaya mtu. Hebu fikiria vizuri, kuna siku ambayo asubuhi mpaka jioni huumwi, ukaenda zako shamba, ukaenda zako shughuli kwenye shughuli zako, harusi, ukarudi hujamsema mtu. Kina mama mnaweza hivyo? Ikapita siku nzima hujamsema mtu. Au fikirini vizuri. Anayehisi kwamba yeye kwa uhodari wake hupata siku moja angalau kwa mwaka hajamsema mtu vibaya, ana ya kwake tu na shughuli zake, aseme mie vigumu, au sio? Au mnasema? Basi tujirekebishe. Tufanye nini? Tujirekebishe. Kila mmoja hapo mwenyewe anajijua. Tumefahamiana, kila mmoja ana nini? Anajijua. Mimi sisemi, lakini mara nyingine inaweza ikafika siku tatu nne sijamsema mtu. Mungu anisaidie na nyinyi wasaidie. Kama ndio nimekaa natoa aibu ya mtu, ni matokezo kama binadamu, lakini pia huwa sio ni vizuri kuitoa aibu ya mtu kwamba yuko hivi na vile. Lakini kwa tabia zetu tulivyo watu wa leo, muda huu wa saa 4 kuwa hujamsema mtu tokea asubuhi, bahati yako. Pengine mumeo ushamsema, mke mwenzako asubuhi ushamsema, jirani na huyu na yule, basi hilo ni tendo baya. Ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi, kuila nyama ya ndugu yake Muislamu, maitan, hali ya kuwa amekufa. Fakarihitumuhu, na nyinyi mkamchukia huyo. Kwa maana kama vile ambavyo nyinyi mutamchukia mtu anayetenda tendo hili, kuna maiti Muislamu akachukua kisu anamkata vipande vipande, hajakoshwa baada anakula, kama mtakavyomchukia mtu huyu, kuonyesha kwamba huyo mbwa yuko nyuma, basi mchukieni na huyu anayesengenya huyu si mtu mzuri. Lichukieni jambo hili la kusengenya kama mnavyochukia Kwenda kula mzoga, kwa sababu ukisengenya kimaana unakula mzoga. Wattaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu ni mkali, ogopeni adhabu zake pale ambapo mtafanya yale aliyowakataza, kwa maana fanyeni yaliyoamrisheni, acheni yaliyowakatazeni. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kusamehe. Tumefahamiana, ni mwingi wa kukubali toba. Tubia kwa Mola wako, kuwa mkweli tu kwa makosa yote yale. Rahimun, tena ni mwenye kurehemu, anakusamehe, anakuingiza peponi, kama alivyosema mwenyewe, wa inni laghaffarun liman taba wa aman, mimi ni msamehevu sana kwa yule atakayetubia akawa na imani. Na hapa pana mahimizo ya kutubia mtu, na anaraghibishwa haraka haraka, asichelewe, atubie, kwa sababu uko nyuma yake kuna mauti ya sasa ya halafu, lakini yapo yanakuja. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya kuchupa mipaka yale anayowakatazeni nyinyi, ikawa ndo mnayafanya, aliyowaambieni yafanyeni mnayaacha. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe tena ni mwingi wa kurehemu, anakuhurumia kwa kutia peponi baada ya kutubia. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.